Bana, trendy story sasa hivi kwenye kiwanda cha burudani nchini actually ni majina machache yanazungumzwa sana hivi sasa mara baada ya ile connection kubwa kuweza kuonekana huko mtandaoni, na huyo alikuwa ni CEO wa Next Level Music ambaye yeye alisema haiwezi kuisha hivi hivi, akaamua kuanika yale yote ambayo alikuwa anayafahamu kuhusu Harmonize pamoja na Paula mtoto wa Kajala. Tunafahamu siku za hivi karibuni mtandaoni kulizuka story kubwa sana kuhusiana na Harmonize kuachana na Kajala. Watu wanajiuliza sababu hasa itakuwa ni nini, na baadhi ya watu pia wakatoa sababu zao, mojawapo ikiwa ni Harmonize kumtumia text za kumtaka kimapenzi. So ni kama ambavyo unaziona text hizo hapo ambazo alizishare Rayvanny kupitia ukurasa wake wa Instagram na connection yenyewe ambayo alituonyesha, japokuwa hatujamuona sura, je, ni yeye mwenyewe au kwa sababu hizo video zimezibwa na emoji. So hiki ndicho ambacho kinaendelea mtandaoni sasa hivi, na mastaa tofauti wamekuwa wakizungumza vile ambavyo wao wanataka kufikisha maoni yao kwa hadhira kubwa ambayo inawafuatilia. Nay wa Mitego kupitia ukurasa wake wenye wafuatiliaji milioni 3,400,000 Instagram, yeye ameshare kupitia Insta story yake mchongo huu huo na amemhusisha pia Harmonize. Tunafahamu Jomba Nchumali kwa namna ambavyo pia watu wamekuwa wakiitafsiri inamlenga Harmonize moja kwa moja. So Nay wa Mitego ameandika, yani Njomba Nchumali kamla Yondo sister kaona haitoshi, nasikia kala na mwanae. Kwa hiyo Yondo sister kaliwa yeye na mwanae. Ah, Njomba Nchumali ana kiu nyie. So hii ilikuwa ni caption ya Nay wa Mitego kupitia Insta story yake, na yeye pia ameamua kugusia kile ambacho kimekuwa kikizungumzwa sana tangu jana kumuhusu Harmonize. Na yeye pia amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao hawaachi kabisa kuzungumza kuhusiana na wasanii wenzao pale ambapo kunatokea chochote. Kama unakumbuka vizuri, Nay wa Mitego alikuwa ni moja kati ya wasanii ambao pia aliipaza sauti yake mara baada ya Harmonize kuipeleka ile kesi ya video za Paula Kajala pamoja na yeye mwenyewe Instagram. So Harmonize aliweza kuipeleka hiyo kesi mpaka polisi na tukaambiwa kwamba kuna kesi ambayo inaendelea. Nay wa Mitego toka huko alipotoka pia akazungumza kwamba si sawa, hii ni roho mbaya na vitu vingi kama hivyo. Na tumeona pia mchongo kama umegeuka hivi. Sasa hivi sakata hili linamtafuna Harmonize ambaye sasa hivi pia anatamba na kibao ambacho amemshirikisha msanii wake anafahamika kama Angela, na wengi wa upande wa Konde Gang wameendelea kumtetea msanii wao. Najua tena mashabiki na vitu vingine kama hivi. Wewe pia una nafasi ya kuzungumza kuhusiana na hiki ambacho amekishare Nay wa Mitego kupitia Insta story yake na kutaja kumlenga Harmonize moja kwa moja. Nay wa Mitego yuko sahihi kwa hiki ambacho amekizungumza? Kwa nini Nay wa Mitego anamattack Harmonize sana kipindi hiki? Wao wana ugomvi wowote unaendelea? Una nafasi ya kuniachia maoni yako hapo, niambie kwenye uwanja wa comment. Asante kwa DSTV kwa kuendelea kuwa wanafamilia. Asante na wewe pia ambaye umesubscribe kwenye YouTube channel yetu na kuendelea kuwa mwanafamilia wa SamMisago kwa kuendelea kutufuatilia na kupata taarifa zetu tofauti tofauti kila ambapo tunakuwa tunaziweka. Endelea kutufuatilia pia Instagram na Facebook, tunatumia jina hilo hilo SamMisago kwa ajili ya kuendelea kupata updates zaidi. So hiki ndicho ambacho kinaendelea na hii ndio post ya Nay wa Mitego kupitia Insta story yake iliyomgusa Harmonize.